Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya MBCI. Shukran sana kwa kuungana nasi wakati kama huu katika MBCI Taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy na mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Tuandamane hadi tamati. Msafara wa maombi ya taifa leo hii umefika katika kaunti ya Meru katika ukumbi wa Knubi, hii ikiwa ni kaunti ya 9 kwa msafara huu unaolenga kufikia kaunti zote nchini ili kupeleka ujumbe wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Onesmus Tiwa Njuguna ambaye ako katika msafara huo atupashe yanayojiri.
Wacha nayo, tutaenda uisome vizuri.
Wako Mason. Hapa tuko katika uwanja wa Nkubu Grounds katika kaunti ya Meru ambapo maombi yanaendelea sasa hivi.
Sasa tulipokuwa maombi tarehe hii tumeiweka hapa kuanzia tarehe 8, tukawa maombi every tulichukua
Pale nyuma utaona watumishi wa Mungu, kuna umati ambao umekusanyika hapa nyuma ili kuhakikisha kwamba maombi ya kaunti ya Meru yameweza kufika mbinguni.
ile mafuta ya anointing 47 bottles.
Kando na hayo, tuna watumishi wa Mungu kutoka kaunti hii, na kando na watumishi, nimefahamishwa kwamba kuna seneta ambaye yuko, sijajua vizuri kama ndio anayetarajiwa kuwa seneta ama ni yule ambaye alikuwa seneta.
Tulipoichukua tukasema hii 47 bottles tutaombea Kenya mzima, kila kaunti. Na sasa nataka nikamkaribishe director wetu ambaye atakuja hapa na mafuta ya kubariki Meru County.
Kuna waheshimiwa wabunge kadhaa na kuna ambao sasa wanaingia hivi nyuma ya kamera naona kuna ambao washawasili ambao wameamua kuja kuungana pamoja na wakazi wa kaunti ya Meru kumradhi, hapa katika uwanja wa Nkubu.
And Meru County will never be the same again. Naona hata ni seneta amefika, tumkaribishe kwa makofi basi.
Asubuhi tulianza katika mji wa Chuka ambao uko katika kaunti ya Tharaka Nithi, na kisha baadaye tukafanya katika maombi ambaye wengi walifurahia sana katikati ya mji huo, tukaondoka tukaja hapa Meru.
Kwa hivyo nataka kumwita director wetu ambaye tutaanza sasa kufanya occasion ya mwisho ya Meru County.
Sasa hivi tunatarajia kuondoka kwenda kaunti ya Laikipia katika mji wa Nanyuki, lakini kabla hatujaingia Nanyuki tutasafiri hadi Isiolo.
Tumkaribishe mara nyingine tena Senator, karibu sana. So sit, sa turudi nyuma sasa, turudi huku mbele sasa, tumkaribishe director, si ni sawa?
Kisha baada ya kutoka Isiolo tutaungana na wenzetu kule Nanyuki, tufanye maombi katika uwanja wa Kanu Grounds.
Hebu inua mikono yako juu, pigie Yesu makofi kwanza. Somebody shout Meru for Jesus.
Kisha baada ya Kanu Grounds tutaingia mji wa Nyeri ambao tunatarajia siku ya kesho tutakuwa tukifanya maombi.
Hiyo ilikuwa volume 3, tujaribu volume 6.
Kumbuka maombi haya tunaenda kaunti zote za Kenya.
Meru for Jesus.
Tayari tulianza Nairobi, ambapo gavana wa Nairobi Kidero alitupa ama ukipenda akatu flag off, tukaingia Machakos County.
Okay, tujaribu volume 9 hivi. Ha, ha. Meru for Jesus. Meru for Jesus.
Kisha baada ya Machakos County tukaenda kaunti ya Makueni, baadaye tukafululiza hadi kaunti ya Taita Taveta katika mji wa Voi.
Meru for Jesus. Meru for Jesus.
Baada ya kuondoka katika mji wa Voi tulienda Mombasa, tukaondoka Mombasa tukarejea tena hadi kaunti ya Kitui.
Director akifika, wachungaji wote wapige laini hapa mbele wakichukua wametuangalia. All the ministers of the gospel hapa mbele.
Kitui tulifanikiwa kwenda miji miwili, mji wa Kitui na pia mji wa Mwingi.
Basi tumkaribishe our director Apostle John Kimani aendelee kutoka pale.
Baada ya hapo tukateremka hadi mji wa Garissa hapo jana, na baada ya Garissa tukaingia mji wa Embu ambapo tumetoka asubuhi na kuja Chuka.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Sasa tuko hapa Nkubu. Na sasa hivi direct ama ukipenda mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William anaingia kwenye jukwaa.
We give you praise, our God. We give you praise, our King. We love you, Lord.
Nitawapa nafasi ili tukaweza kuhusika katika kudedicate county hii kwa Bwana, kisha baadaye nitakuwa nikifahamisha mambo yako namna gani.
We love you in Meru County. We worship your holy name. We thank you, Lord.
Lakini kwa kifupi tu, baada ya hapa tunaelekea Isiolo, kisha baada ya Isiolo tutakuwa tunaingia katika mji wa Nanyuki.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nipungie mkono wako, sema hallelujah. Amen. Tunashukuru siku ya leo kuwa hapa Meru. We thank God for the chairman, all the bishops, all the pastors. Tunashukuru sana kwa sababu ya kuja kwenu.
Naam, watu wamejitokeza kwa wingi, lakini
Pia tunashukuru kuwa na senator wetu hapa Meru. Mungu awabariki sana.
kulingana na sisi wale ambao wana moyo wa maombi wamejitokeza.
Na kama vile tumeambiwa na our chairman, our team here, tumekuwa tu tuko na mzigo wa taifa na kuomba na maombi ya taifa tumefanya kwa miaka mingi.
Kama unavyoona hapa nyuma kuna wale ambao tunao maeneo mbalimbali. Mji wa Mombasa ulitupokea vizuri sana, hali kadhalika mji wa Taita Taveta, Mji wa Garissa pia walitupokea vizuri, ingawa wasiwasi mwingi kule, lakini tulienda tu na ujasiri.
Nakumbuka hapa Meru tulikuja wakati wa kudedicate Meru County wakati wa God Bless Kenya.
County Commissioner wa kaunti ya Garissa ameokoka, kwa hivyo alituambia njooni hapa ndo hapa usalama, na tukafanya maombi ya kutosha.
Tulisema ya kwamba kaunti zetu ni nyumba mpya, na tukazunguka kabla ya uchaguzi uliopita tuka dedicate all the counties, na tulikuwa tunasema ruling Kenya on your knees.
Kwa hivyo wananchi wengi wanaungana na sisi, manake huu sio mkutano wa kisiasa.
Bwana asifiwe sana.
Naam.